Kufanya majadiliano ya mambo yaliyotokea kutoka mwaka jana mpaka sasa hivi na kuangalia mambo yanayofuata kutoka hapa ili kuiandaa nchi yetu iweze kuendana na changamoto za mabadiliko ya kidijitali ambayo yanaendelea hapa duniani.
Watanzania wametakiwa kuwa na elimu salama ya TEHAMA ili wasiweze kuibiwa taarifa zao za kipato katika mfumo wa kidigitali ambayo ndiyo inayofanya kazi kwa kasi kubwa duniani. Akijibu maswali kwa waandishi habari mara baada ya mkutano wa kutoa taarifa kuhusiana na mfumo wa TEHAMA pamoja na kuelezea siku ya kongamano ambalo linatarajiwa kufanyika hapa Zanzibar, mkurugenzi mkuu wa Tume ya TEHAMA Tanzania Dr. Nkundwe Moses Mwasaga anasema.
Cha kwanza hapo tunahakikisha kwamba ile ya chini Watanzania wote wawe wanaweza kuwa na hiyo elimu ili waweze kutumia hii teknolojia mpya. Ya pili, hii mifumo inatakiwa iwe mifumo salama, kwa sababu mifumo ikiwa salama, matumizi ya mifumo itakuwa ni madogo sana. Kwa hiyo kitu kingine ambacho tunaangalia kwa watu wote ni kuhakikisha kwamba huduma zote watakazokuwa wanazipata za TEHAMA zitakuwa ni huduma salama, watu wanakuwa hawawezi kuibiwa taarifa zao au vile vile kupoteza kipato wanachotakiwa kupata. Sehemu nyingine ambayo tunaiangalia ni huduma za mawasiliano, kwamba huduma za mawasiliano ziwafikie watu wote bila kubagua, kwa sababu katika uchumi wa kidijitali mawasiliano ndiyo kitu cha msingi kuliko vyote. Bila mawasiliano huwezi kupata service zote zilizokuwepo. Sehemu nyingine tunayoiangalia ni uchumi wenyewe wa kidijitali. Vitu mbalimbali vitakawasaidia kuweza kufanya shughuli zao za kawaida, kuweza kupata kwa mfano huduma za kiafya, kufanya biashara, kulindiwa taarifa zao na kufanya vitu vingine vya huduma mbalimbali wanazotakiwa. Sehemu ya mwisho ni mambo ya ubunifu. Katika sehemu ambayo sisi tunaona kazi nyingi zitazalishwa ni katika kazi ambazo zinahusiana na ubunifu. Na ubunifu kwa maana ya kawaida tu kabisa ni kufanya vitu kwa namna nyingine. Sasa TEHAMA pale ndio inapoingia. Vijana wengi sisi tuna uhakika kabisa wataweza kupata ajira nyingi kwa kutumia hizi sekta zilizokuwepo, kwa kutumia TEHAMA.
What are the challenge ambazo naiface Tanzania hivi sasa katika TEHAMA? And unafikiria hizi challenge ambazo zilikuwepo katika kongamano lilokuja zitasaidia kutatua challenge za Tanzania?
Kabisa, kwa sababu kwanza ukiangalia watu ambao watahudhuria ili kongamano ni wataalamu wataokuja, ni makampuni, ni wawekezaji na serikali itakuwepo na watu mbalimbali. Tutajadili ya mambo kama yalivyo. Kwa mfano tukiangalia changamoto ya mawasiliano. Sasa hivi sisi Tanzania kwa ujumla wetu tumefikia kwamba tuna teknolojia za kisasa zaidi. Nadhani mlipata taarifa kwamba kuna kampuni ya simu ambayo ilitoa teknolojia ya 5G na wamesema kwamba wataipeleka katika sehemu mbalimbali na naamini kabisa na Zanzibar itakuja. Sasa kinatakiwa sasa wananchi waweze kupata vifaa vinaweza kupata hiyo huduma na kuweza kuitumia katika shughuli zao vizuri. Lakini sisi siku zote tunafahamu teknolojia ikija mpya lazima inakuwa inakuja na changamoto zake kidogo. Na hizo changamoto sio kwamba ni tatizo, ndio teknolojia zilivyo. Ikija 6G itahitaji simu ambazo zina uwezo wa kupokea 6G. Kwa hiyo sasa hivi ni kuhakikisha kwamba vifaa vinakuwa vina gharama nafuu, na ukiangalia serikali sasa hivi imeondoa kodi nyingi za vifaa vya kompyuta ili kuhakikisha kwamba na watu watapata hizo simu na vifaa mbalimbali vinaweza kupata hiyo service ya 5G au hata 4G ambayo ina spidi kubwa, ili kuweza kupata zile huduma ambazo sisi tunawazungumzia ambazo zinatakiwa zipatikane na kuweza kufanya shughuli zao za kawaida. Kwa hiyo hili kongamano ni kongamano ambalo linakuja kutatua changamoto mbalimbali zilizokuwepo katika TEHAMA ndani ya nchi na vile vile kupata experience ya watu wengine wanafanyaje kuhusiana na mambo yao.
Naye mkurugenzi idara ya mawasiliano Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Dr. Mzee Suleiman Mdewa anasema kongamano la TEHAMA ambalo linatarajiwa kufanyika Zanzibar hivi karibuni litaleta tija kwa Zanzibar katika nyanja mbalimbali kama hapa anavyosema.
Kae mkao wa kula, mgeni anakuja, mwenyeji apone. Fursa nyingi, tutarajie fursa nyingi. Kwanza tuondoshe mambo ya teknolojia. Mgeni alipokuja tu katika nchi, basi mwenyeji anapona kwa mambo mengi. Revenue inakuwepo kwa sababu wageni watakuja, watakaa mahotelini. Wageni wakija watatumia mahotelini.
Tunategemea kama zaidi ya watu 1000. Sasa mahoteli haya yote watatumia, watakula, watatembea. Kwa hiyo serikali itapata mapato. Pili, wageni hawa wanakuja ni wengi wataalamu. Wanakuja na ujuzi, wanakuja na maarifa, wanakuja na mambo mengine ambayo wanaweza wakayakuta hapa wakayafanyia kazi. Tatu, tutarajie na watu wetu nao kupata uzoefu, kupata kufanya ile networking, maanake kwamba kuungana na watu wengine duniani. Kwa maana kwamba Bwana Faruki, kwa mfano tu umetembelewa na watu watatu, watu wanne, basi networking imekuwa kubwa kwako. Utaunga uhusiano wa kiudugu, utaunga uhusiano wa kijamaa, utaunga uhusiano wa kirafiki. Kwa hiyo wanapokuja wataalamu kama hao, watu wetu na wao pia wategemee kwamba kupata mawazo tofauti katika hizi challenge ambazo za ICT tunazo hapa kwetu Tanzania. Kwa hiyo mimi ukiniuliza swala hilo, jibu lake kwamba tutarajie mambo makubwa katika nchi yetu, kuanzia uchumi, kuanzia mahusiano, kupelekea na ujuzi na watu wetu wanaweza wakaupata zaidi kupitia, na vile vile watakuja vile vile watu wengine ambao wanaweza kuinvest katika nchi yetu, kuona fursa zipo, wakataka kuwekeza na watu wetu wakapata ajira.
Labda kwa Zanzibar tuna changamoto gani za sekta hii ya TEHAMA? Kwa sababu TEHAMA ni sekta ambayo ni kubwa sana. Labda what are the main problem ambayo tuna face hivi Zanzibar? Nafikiri tukiondosha changamoto labda tunaweza tukafika mbele zaidi.
Kwa uzoefu wangu katika sekta hii ya TEHAMA, changamoto kubwa sana katika sekta hii ya TEHAMA, ukiangalia miundombinu tunayo, ukiangalia mifumo ndiyo sasa hivi tunakuja nayo, lakini changamoto kubwa sana ni capacity building, uelewa katika hii sekta, kwa sababu hii sekta ni dynamic, ni disruptive technology, inabadilika na inabunika kila wakati. Kwa hiyo tunahitajika kuwa na ubunifu wa kutosha na elimu ya kutosha kuweza kutumia hii teknolojia. Kwa hivyo
Kwa hivyo unatarajia kongamano hilo tatizo hilo linaweza likapata kidogo ufumbuzi?
ufumbuzi unaweza kupatikana kwa sababu mtakuwa mnayazungumza hizi challenge na mtaona wenzenu wameyafanya vipi au wametekeleza vipi. Japo serikali yetu ya Mapinduzi, ya serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya Dr. Hussein Mwinyi, tumejenga vituo kila wilaya katika kutatua hili tatizo la uelewa. Raia wetu tusiwaache nyuma, tuondoshe ile gap watu wa mjini na watu wa vijijini katika matumizi ya TEHAMA. Unipomfundisha raia aliyokuwa kijijini kuweza kutumia TEHAMA awe sawa sawa na raia ambaye anatumia alikuwa mjini. Kwa hiyo ndio lengo la Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuondosha. Lakini kuna wenzetu na wao, kwa sababu hawakuanza leo, wameanza zamani, na wao watapokuja hapa tukiwa tunaeleza haya watatupa njia mbadala, labda na wao wamefaidika vipi katika kuondosha hiyo challenge.
Kongamano la sekta ya TEHAMA kufanyika Zanzibar litaweza kuondoa changamoto kubwa zinazotokana na mfumo huo hapa nchini. Mtazamaji wa Zinjibar TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Mwarabu Madi, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.